Tunalima mananasi, machungwa.
Ninauliza tena ndugu yangu Mwakilembe, uko Msoga, uko muliko huko Tanzania. Achana na habari za mananasi Mwakilembe, mbona sasa wewe unanichanganya? Kwa nini kila saa unazungumzia mananasi?
Ninakucha
Unazungumzia mananasi. Kwa nini ndugu yangu Mwakilembe?
si ndicho tunacholima hapa Msoga. Sasa nizungumzie Katani wakati tunalima Msoga.
Na kila siku wewe kila nikikuuliza vipi Tanzania? Ah, mananasi tunalima. Vipi Tanzania? Mananasi tunalima. Ina maana Mwakilembe hauna taarifa zingine, ni mananasi tu.
Sasa mananasi si ndio tunayolima hapa Msoga jamani?
Sasa mananasi sasa Mwakilembe. Kwa hiyo mananasi ndo mtapeleka bandarini, si ndio?
Wewe mambo ya bandari yamekujaje bwana? Okay, sawa, huku kuna fukuto fukuto huku la bandari.
Ninakuuliza, ina maana hayo mananasi ambayo unaniambia kila siku ndo mnapeleka bandarini?
Ah, huwezi ukapeleka mananasi bandarini bwana.
Sasa kwa nini mimi nikikuuliza wewe, hauko tunalima mananasi, huko tunalima mananasi? Kwani Mwakilembe mimi sifahamu kwamba Msoga tunalima mananasi?
Sasa wewe unaniuliza habari za Msoga. Mbona mimi nikikuuliza za huko unaniambia za mabomu, marisasi yanalindima ulipo.
Sasa Mwakilembe, tuachane na hayo, tuachane na hayo. Hayo ni mengine katika mengineyo. Mimi niko njiani nakuja huko kuangalia hayo mananasi ambayo kila siku unaniuliza. Oh, Msoga tunalima mananasi, nitakuja kuangalia.
Sawa.
Sasa kuna bwana mmoja ndugu yetu huyu ameniambia jana ya kwamba ameniambia nizungumzie sana kuhusu zile ndege za kivita za Urusi, anaitwa Manyama.
Haya, karibu.
Ndugu yetu Manyama yuko Dar es Salaam, anasema Kagame hapo Kagame.
Manyama. Ndio.
Anasema mbona ndugu zetu hapo Kagame amefukuza makamanda na majenerali 200, mbona mwazungumzii? Kwa nini ndugu yetu huyu kiongozi wetu Kagame kiongozi wetu huyu au Mwakilembe au tumkabidhi bandari Kagame?
Sasa iliwahi kuleta ugomvi, maana Kagame alisema mimi mkinipa naitoa nchi kwenye umasikini.
Kwa sisi Mwakilembe ni maskini, sisi ni maskini sisi.
Sasa nini nchi yetu Sisi tulikuwa uchumi wa kati, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukashuka.
Sasa nimekuuliza au tumpe bandari Kagame?
Wewe hebu tuongelee hiyo sasa uliokuwa unasema hiyo ya ndege hizo za Urusi.
Sasa ananiambia oh, kwa nini sasa sisi Kagame amefukuza majenerali 200? Nikamwambia ndio hivyo. Huyu ni mzee wa chuma kwa chuma, cheche kwa cheche, ni mzee wa kazi kazi kama mbinguni. Mwacha afanye mambo yake huko. Akaniambia nasikia bana Manyama, so mimi Manyama. Nasikia bana oh, anajiandaa kuvamia Kongo. Mwambia hapana. Huyu ni mzee wa kazi kazi kama mbinguni. Sasa Mwakilembe, mimi nimepita pita huku, Zaporizhzhia. Huku Zaporizhzhia Mwakilembe, mambo kwa kweli yanasikitisha. Mambo yanasikitisha kabisa huko Zaporizhzhia, kwa sababu najaribu kujiuliza hivi wale wanajeshi ambao Zelensky amewapeleka Zaporizhzhia ni mizimu, ni maroboti au ni watu kama mimi? Yaani sijajua bado, au ni watu kama mimi. Mwakilembe, taarifa nakupa sasa hapa, nakupa taarifa. Uko sawa?
Niko sawa.
Uko tayari?
Mimi niko tayari kusikia taarifa.
Aha. Sasa uko Zaporizhzhia ndani ya masaa 24. Haya. Tarehe ngapi leo Mwakilembe, nikumbushe?
Leo
Tarehe ngapi leo?
si tarehe 8 leo.
Tarehe 8 mwezi wa ngapi Mwakilembe, nikumbushe?
Mwezi wa 6 2023.
2023. Leo Mwakilembe, Zelensky amepoteza wanajeshi 900.
Halo.
900. Wewe ulisikia?
Wameuawa?
Wewe ulisikia hiyo? Unasemaje?
Wameuawa au wamepoteaje?
Sasa Mwakilembe ninavyokuambia, sasa kwani Mwakilembe ninavyokuambia amepoteza? Kwani hapa nazungumzia mpira?
Wewe mwanzo ulianza kusema Zelensky amepeleka mizimu huko.
Ninasema hivi, huko Zaporizhzhia Zelensky amepoteza wanajeshi 925.
Ndona mimi na
Mikta na majeruhi, unaniambia wameuawa. Sasa kwani hapa ninazungumzia mpira?
Mwandagasi, fikiria sasa. Wewe umeniambia Zelensky sio amepeleka mizimu huko, nikajua labda wamepotea katika mazingira ya mizimu mizimu.
Mwakilembe sasa ndio Wameuawa.
Kumbe ni wameuawa. Kweli haya mananasi yananichanganya. Itabidi nihame huku Msoga.
Sasa wewe kila saa mananasi tu na unanishangaza. Wameuawa Mwakilembe, wanajeshi wameuawa 925 Wanajeshi wa Ukraine wameuawa huko Zaporizhzhia huko. Kwa sababu habari kubwa duniani kwa sasa, ukiachia habari zenu huko za nani si kaiba bandari, nakwambia hivi bandari haiendi samani. Sasa huku nchini Zaporizhzhia huku Zelensky amejaribu usiku wa leo kuvamia, amejaribu kuvunja ngome ile, kuvunja ngome ya Urusi, amejaribu kapeleka vifaru, na usiku wa leo Mwakilembe vifaru 43 vimelipuliwa. Vifaru 43 vimelipuliwa. Wanajeshi 925 wameuawa, sawa. Magari zaidi ya 400 yamelipuliwa, sawa. Mifumo ya ulinzi ya Marekani ile si HIMARS 6 zimelipuliwa. Na hivi ninavyoongea na wewe mpaka wengine wametekwa huko. Kazi kazi kama mbinguni, wanasema ndugu zetu, kazi kazi kama mbinguni, ndugu yangu Mwakilembe.
Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuvunja hiyo ngome ya nini? Ya Urusi.
Sasa wale Mwakilembe wale hawajaribu. Mimi hivi nimesema wanajaribu. Wale wanafanya kweli. Kauli ya Nikki Haley umeisikia vizuri, wewe ndio umeniambia. Kauli ya Nikki Haley ilivyosema kwamba Zelensky tumempa karibia kila kitu. Anatakiwa ashinde. Asiposhinda vita vya tatu vinaanza. Na Mwakilembe wanaimba kuhusu vita vya tatu, unaona kama vile zingine.
Zipi?
Hujasikia taarifa zingine?
Taarifa ziko nyingi ndugu yangu. Ni za hivi sasa bandari au nini?
Taarifa zingine Mwakilembe ni kwamba Belgorod kule ndugu zetu wale. Belgorod ndugu zetu Mwakilembe. Ni masikitiko kwa kweli.
Kwa nini bwana?
Ni masikitiko makubwa sana. Yaani inasikitisha. Inasikitisha. Sasa sijui mimi nisemeje Mwakilembe, sijui nisemeje mimi sasa. Nimeshaongea sana, sijui nisemeje. Usiku wa kuamkia leo Mwakilembe, leo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2023. Narudia tena kwa kuamkia leo. Zelensky ametuma rocket. Mwakilembe, maroketi unayafahamu? Au unayafahamu hayo? Au unayajua jua kidogo?
Najua jua. Usifanye mimi mkulima sana wa mananasi, najua jua.
Sasa Zelensky ametuma maroketi zaidi ya 65. Yametua katika ardhi ya mji wa Belgorod. Ndio maana nikawaambia watu jamani, hizi taarifa watu hawazipendi Mwakilembe, hawapendi kusikia.
Hawapendi.
Lakini wavumilie hivyo hivyo. Ina maana Mwakilembe najiuliza, hivi Urusi mwaka jana mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8 wa 9 tarehe 10 kama sikosei, Urusi aliachia jimbo mkoa wa Kharkiv. Wananchi wengi sana walalamika sana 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 ya kwamba Urusi ametutelekeza. Kwa sababu Kharkiv ni moja ya jimbo ambalo una Warusi wengi sana, raia wengi sana wanaozungumza Kirusi. Kharkiv Mwakilembe. Baada ya kuachia ile jimbo ikabidi wavuke mpaka waingie Belgorod. Wakae huko. Sawa, Belgorod. Tunajiuliza mimi na wewe, tunajiuliza hapo Mwakilembe, mimi na wewe hapa. Tunajiuliza hivi Mwakilembe, Urusi katoa kafara watu wa Belgorod? Sasa naomba unijibu kwamba je, Urusi katoa kafara watu wa Belgorod au ni kwamba anamwachiachia kama wasemavyo baadhi ya marafiki zako, kama Urusi anawaachiachia ili Urusi apate sababu za kuishambulia Kiev, anamwachiachia kidogo.
Mimi nijibuje?
Ninakuuliza Mwakilembe, ni kwamba Urusi amewatoa kafara raia wake wa Belgorod au nini shida?
Nitajibuje sasa?
Sasa wewe mimi nimekuuliza swali. Sawa. Nimesema hivi usiku wa kuamkia leo ndugu yangu Mwakilembe, Belgorod ni kilio na majonzi. Ni shughuli pevu huko Belgorod. Sawa. Watu wanalia wakiwa wamechuchumaa. Watu wanalia wakiwa wamechuchumaa. Sawa. Kwamba hali sio hali tena.
Mambo yamekuwa ni magumu kuliko kawaida. Ninakuuliza hivi Mwakilembe, sawa? Mjana usiku kuamkia jana tarehe 7 Zelensky alifanya mashambulizi 500. Ni rekodi ambayo hajawahi kuifanya, ila ameiweka jana kwa kushambulia mji wa mkoa wa Belgorod, sawa? Usiku kuamkia leo Mwakilembe nakwambiaje? Kuamkia leo Zelensky alifanya mashambulizi ya maroketi 65, sawa? Kule Belgorod kule, na ameshambulia vituo vya mafuta, kashambulia makazi ya watu, kashambulia barabara, kashambulia miundombinu, kashambulia raia. Yaani mambo ni mpwete mpwete. Na kuuliza Mwakilembe hivi ni kwamba ina maana, swali langu ina maana Mwakilembe, Urusi amewatoa wananchi wake kafara?
Sasa mimi nirudi kwa ndugu yetu Hussein Madebe, dereva bajaji pale Kawe pale.
Anasemaje Madebe?
Leo alisema hivi kwa sababu alitusikia wakati tunaongea kuhusiana na hayo mashambulizi 500.
Ndiyo.
Hussein Madebe au Madebe huyu dereva bajaji almaarufu pale kijiweni Kawe, anasema hivi ni vita. Ila sasa yeye kuna nini kwa mawazo yake akasema kuwa ila hawa wa magharibi hawanaga uvumilivu.
Okay.
Umeona? Yaani watapigana watapigana, yaani uvumilivu hawana. Mwisho wa siku utaona hawa wameondoka. Wakatoa mifano kadha wa kadha. Kwa hapa hapo Syria kwa mzee Ali Asadi. Umeona manyang'au yamepigana pigana pigana mpaka mwisho wa siku ingawa yameacha uharibifu. Kwa mimi niseme tu hivi ni vita. Sasa sisi pro Russian hatupendi sana kusikia kuwa Urusi anapigwa, ila sasa tukubaliane hivi ni vita. Na kama ni vita ni kupigana, sio kupiga. Urusi yeye hana haki tu ya kupiga tu kupiga ta. Kuna kupigwa na yeye pia ni vita.
Mwakilembe umenijibu vizuri sana. Umejibu vizuri sana Mwakilembe, uko vizuri kwamba hivi ni vita.
Ndio.
Usitegemee sana kupiga tu unapiga, kwani ni ngoma? Kuna kupigwa na wewe pia.
Kabisa.
Kwa hiyo Mwakilembe, mimi taarifa ambazo zipo ndio hizo. Upande wa Belgorod, upande wa Zaporizhzhia huku Zelensky amecheza kichapo cha mbwa. Upande wa Belgorod Urusi amecheza kichapo cha mbwa. Nadhani unanielewa. Lakini upande wa Zaporizhzhia huku Zelensky amepoteza wanajeshi zaidi ya 925 ndani ya masaa 24. Nakupa taarifa ambayo ni za wanajeshi 900. Mwakilembe, vita si lele mama.
Kweli.
Vita ni tofauti sana Mwakilembe na kutafuna karanga. Ni tofauti sana Mwakilembe. Lazima watu wajue hivyo pia. Tofauti sana na kutafuna karanga Mwakilembe. Mwakilembe, mimi yangu ni hayo bwana. Naomba sana, naomba sana nikumbushe ule nani, Biblia imesema kwamba auzae nini? Auzae ardhi amefanyaje?
Amelaaniwa.
Amelaaniwa. Sasa nikumbushe baba mwema, baba mwema.
Nasema mtu mwema huandaa urithi wa wana wa wanae. Yaani mpaka wajukuu wanaandaliwa urithi.
Aha. Mwakilembe, rudia, rudia, rudia tena, hajakusikia vizuri. Umesema mtu mwema?
Mtu mwema huandaa urithi wa wana wa wanae.
Ha. Oh, bandari Mwakilembe, bandari. Haya Mwakilembe, mimi nakushukuru bwana.
We, mimi nakusubiria uwanja. Sijui utapitia bandarini au utakuja na ndege.
Nakuja na meli.